Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na siku yako imekuwa njema. Mwaka uliopita, kinara wa Azimio la Umoja alishirikiana na Wakenya ili kupinga Finance Bill ya mwaka 2024 ambao mtazamaji, maudhui yake yalikuwa ni ya kuangamiza Mkenya wa kawaida ambaye ni hasla. Fahamu kwamba hasla huyo ndiye aliyempigia Rais William Ruto kura. Mtazamaji, maajabu yameweza kutokea na hivyo basi Finance Bill ya mwaka 2025 ni ya kutisha zaidi. Karibu mpenzi mtazamaji, kabla nikufafanulie ni kwa njia gani, nikuelezee ni kwa njia gani Finance Bill hii mtazamaji imeweza kukashifiwa na Wakenya. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, weza kuchukua sekunde yako moja na kujiunga nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, uweze kutupea like na mtazamaji, iwapo una maoni yoyote eka kwenye comment section. Karibu mpenzi mtazamaji. Yote hayo yakizidi kuendelea, siku hii ya leo Rais William Ruto aliweza kuita mkutano wa kisiri huku akiwa na wabunge kutoka eneo la Western. Na mtazamaji, kuna Western, kuna kaunti kama vile Vihiga, Kakamega, Bungoma na Trans Nzoia. Fahamu kwamba mtazamaji, kaunti hizi za Western zimekuwa zikimpinga sana Rais William Ruto. Na mtazamaji, Rais William Ruto aliweza kuita mkutano wa siri akiweza kuambia wabunge hawa jinsi ambavyo anataka kuweza kuendeleza sekta ya kilimo, hususan kilimo cha miwa. Jambo ambalo mpenzi mtazamaji, Wakenya wameona kama ni mchezo wa paka na panya. Fahamu kwamba mwaka jana kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya serikali na wananchi wa kawaida, na mtazamaji, aliye kinara ambaye aliweza kuwaponya Wakenya na kuwasaidia alikuwa Raila Odinga, ambaye kwa sasa hivi mtazamaji ni mwandani wa karibu sana wa Rais William Ruto. Finance Bill ya mwaka 2025 mtazamaji, kulingana na wachanganuzi wa bajeti, imekuja kuangamiza Wakenya wa kawaida. Na mtazamaji, fahamu kwamba Wakenya hawa ndio waliopiga kura, ndio waliochagua serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto. Kwa upande mwingine mtazamaji, Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais aliyebanduliwa kwa sasa hivi ndiye kinara wa chama kikuu cha upinzani DCP, alikuwa katika maeneo ya Dandora na mtazamaji, hafla yake iliweza kukatizwa baada ya wahuni kuweza kutumwa. Kwa upande wa siasa mtazamaji, upande wa upinzani unazidi kulemazwa huku safari zao za kisiasa zikikatizwa. Jambo ambalo mtazamaji wa Kenya wameweza kutoa maoni yao na kusema kwamba serikali inaongoza kwa mabavu. Siku ya jana mpenzi mtazamaji, Bwana Kindiki aliweza kuweza kuzomewa akiwa pale Othaya, kaunti ya Nyeri. Na mtazamaji, kama kawaida tunajua kwamba viongozi hawa wana vyeo vya juu sana serikalini. Mtu kama Kithure Kindiki ndio yeye ndio naibu wa rais. Nacho kuonyesha katika screen hii ni jinsi ambavyo Kindiki aliweza kufukuzwa na wananchi huku wakimzomea kusema kwamba Kindiki na Ruto they must go. Na mtazamaji, walikuwa wakionekana wakiimba wakisema kwamba one term government. Jambo hili mtazamaji ni aibu kubwa, huku wengi wakisema kwamba serikali hii ilikuja mtazamaji ili kuweza kuwakandamiza wengi. Mwaka uliopita mtazamaji, Wakenya wengi waliweza kupoteza maisha yao, wengi wakaweza kupoteza makao kulingana ama kutokana na athari za maandamano. Na mtazamaji, maandamano haya yaliweza kufanywa na vijana almaarufu Gen Z. Hayakuwa yanapinga chochote, bali yalikuwa yanapinga udhalilifu na uongozi ambao haufai na finance bill ambayo haifai. Fahamu kwamba mtazamaji, Gen Z wamekuwa wakitetea Wakenya, wamekuwa mstari wa mbele wakiwa katika ama wakiwa wale watu ambao wanapinga sera duni ambazo zinazidi kuendelea serikalini.
Mtazamaji, Raila Odinga ambaye anatakiwa kuwa mstari wa mbele akiwaongoza vijana ameweza kujiunga na serikali kuu, jambo ambalo mpenzi mtazamaji, Wakenya wanasema kwamba ni usaliti na hivyo basi ni jambo ambalo halitasamehewa. Mwaka uliopita Raila Odinga aliweza kumchukua Rais William Ruto mahakamani na akasema kwamba aliweza kuibiwa kura na ako na ushahidi wa kutosha. Mtu huyo huyo sasa hivi yupo katika serikali na anasema kwamba tuungane ili tuweze kujenga taifa. Mtazamaji, ni taifa lipi ambalo linajengwa na adui wawili ambao wameungana? Ni swali ambalo kila Mkenya anazidi kujiuliza huku jibu likisalia nunge. Zero. The one term movement is real. Mtazamaji, huku upande wa upinzani ukizidi kufanya kampeni siku baada ya nyingine, fahamu kwamba Gachagua anazidi kuwa na himizo kwa vijana, Gachagua anazidi kupata umaarufu na Gachagua anazidi kutangamana na Wakenya. Kwa upande mwingine, Rais William Ruto anajikakamua ili msemo wake wa two term uweze kuwa wa kweli. Na mtazamaji, kutakuwa na kivumbi mwaka 2027, kwani wagombea urais wa mwaka huu, mtazamaji, imeonekana kwamba wameweza kujipanga vilivyo, akiwa mmoja wao ni Dr. Fred Matiang'i. Fahamu kwamba mtazamaji, haya yote yakizidi kuendelea, chama cha vijana kutoka eneo la Mount Kenya pamoja na Nyanza wameweza kusema waziwazi kwamba wapo kwa upande wa Fred Matiang'i, na hivyo basi mwaka wa 2027 kura zao zitaweza kupewa Dr. Fred Matiang'i ambaye aliweza kujitosa katika ukumbi wa urais chini ya chama cha Jubilee. Na mtazamaji, fahamu kwamba support alionao Matiang'i, mtazamaji, si mchezo. Kwa upande wa Rais William Ruto, mtazamaji, vijana wametishia kuandamana na wametishia kuweza kumpa onyo kali. Wameweza kutishia serikali kusema kwamba iwapo Finance Bill ya mwaka huu wa 2025 haitakuwa finance bill ambayo, mtazamaji, inaweza kumkimu Mkenya wa ngazi ya chini, hivyo basi finance bill hiyo iweze kutolewa haraka iwezekanavyo. Fahamu kwamba mtazamaji, vijana ndio ama asilimia kubwa ya watu waliomchagua Rais William Ruto ni vijana, na hivyo basi wanahitaji serikali ambayo ina manifesto yanayosaidia mwananchi wa kawaida. Na hivyo basi mtazamaji, vijana wameweza kutoa onyo na kusema kwamba iwapo finance bill ya mwaka 2025 itakuwa kama 2024, basi wataweza kuandamana ili serikali iweze kupambana jinsi ambavyo inaweza kurahisishia Mkenya wa kawaida maisha yawe sambamba walivyosema katika kampeni zao. Karibu, hapa ni Tany Digital. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, jiunge nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Uwe na wakati mwema.